Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, sauti za Watanzania zinaendelea kupazika. Ndio neno sahihi, kupazika.
Yeah.
Ukipaza.
Zinaenda juu.
Kupazika kwenye mawimbi na kuingia kwenye runinga zenu na vingamuzi kwenye kipindi cha Minibuzz. Wakati mada ya pili umefika, bibi, naongelea nini?
Mada ya pili inaongelewa hivi sasa inasema, je, ni sawa kumwalika mpenzi wako wa zamani kwenye harusi yako?
No, watu wamepumua kwanza. Je, ni sahihi kumwalika mpenzi wako wa zamani, girlfriend wako, boyfriend wako, rafiki yako wa karibu wa kimahaba wa zamani kwenye harusi yako?
Kama mliachana vizuri kwa maelewano, kwa sababu kuna ile unakuta labda mliachana labda kwa kukakara, ndio itakuwa ni vigumu, lakini kama mliachana vizuri, mlipia labda kama ni ndoa, labda ni talaka au labda mliachana kwa njia yoyote ile, mi nitakuwa nani radhi kumwalika kwa sababu bado ni mtu ambaye tulishaishi pamoja, kwa hiyo lazima nimwalike.
Naam.
Kumwalika yule mtu ni sawa, kwa sababu hali ile ya upendo na kumjali bali itakuwepo.
Kuna watu wanamtazamo kwamba ukimwalika unataka kumkomoa, kwamba nione leo.
Namuonyesha.
Sasa uliniacha ninaoa zaidi yako.
Au unaolewa zaidi yako?
Ndiyo, wapo watu wa design hiyo, lakini si ndo inategemea na mtu roho yake au mtu mwenyewe jinsi anavyomuona yule mtu ambaye alikuwa naye wakati wa mara ya kwanza.
Hujashuhudia kuvuliwa shera wewe? Mtu anavuliwa kabisa shera.
Sasa huyo dada, je, tusiwalike kwa sababu tunaogopa kuvuliwa, wanaogopa kuvuliwa shela?
Mi yani mi naona wasialikwe kwa sababu kuachana ni kuachana.
Achana na mimi.
Yaani mnapoachana ina maana mmetofautiana, na kule kutofautiana, kwa mfano wewe umeoa, yule mwingine hajaolewa, yule mwingine hajaolewa hatofurahi kabisa kwamba ameniacha mimi afu kaoa mwingine afu ameridhika. Hamna kitu kama hicho, na hakuna kabisa ukweli, yani ule ni unafiki.
Kwa hiyo wana act tu waongo, lakini moyo wao ndani
Hata kama akija atakaa nyuma, roho inauma sana.
Na kibaya zaidi, mziki ukilia, yule ambaye aliyoachwa mwanzo ananyanyuka na kwambia, naona mambo yako huku, tarabu imo, tarabu anamuonyesha mwenzake yule.
Eh. Alafu ni hatari. Kwa mfano mwanamke,
kwamba we huna, umekosa kitu.
Tarabu imo, tarabu imo, utavunja roho yako. Sasa yule naye
kuna wanawake wengine wanani wachokozi sana, anaweza akafanya kitu cha hatari hata kwa bibi harusi. Wengine wao wanaficha, anaweza kufanya kitu chochote cha hatari.
Kivipi?
Wengine ni washirikina, wengine anaweza
kisu.
Shinga bibi harusi anatoka mapovu mdomoni.
kutunga hata vitu vya ajabu.
Viwembe, wanawake viwembe.
Vitu kama hivyo vipo. Unaona bibi harusi anachanganyikiwa kabisa, sijui anavua shela kabla ya nani.
Umewahi kushuhudia hiyo?
Vipo vitu ni kama story, vingine vinatokea kwenda tunasikia.
Bibi harusi anavua shela.
Anakataa kwenda kufunga ndoa, anakataa kabisa, anasema mimi sitaki.
Mimi nitafanya hivi, yaani kama yeye nikaniacha mimi, nitamwalika. Nitamwalika kuseni kwenye harusi yangu.
Umkomeshe, njoo uone nawe mwingine.
Kuseni nitamwalika.
Kama wewe ndio umemwacha
Ile nitategemeana.
Anapata kigugumizi.
Yaani kama akaniacha kwa matusi, kwa kweli kuseni siwezi kuseni kumwalika.
Haja kuacha kwa matusi ila kwa kashfa. Sio matusi. Una nini wewe?
Ah, hapana.
Nimekuta na kitanda tu, unalinga sijui nani, sasa hivi kuna kitanda nimenunua mimi na nini?
jamii.
Ah, hapana, kuseni siwezi kuseni kumuita. Siwezi kumuita.
Na je, ukimwalika yule unayemuoa unaolewa naye anatakiwa ajue au asijue?
Au sijui.
Brother hapo katikati.
Ya, hebu rudia.
Yule ambaye kwa wewe mwanaume, yule ambaye unamuoa, utapenda ajue kwamba kuna maex wako wawili watatu kwenye harusi au utamwambia?
Ya.
Utakuwa tu unaona akipita pale hongereni, unajua huyu wa kwangu huyu. Inakuwaje?
Ah, hiyo yes, siwezi nikamwambia, ila wale kualika nitawalika. Maana naona hapa kuna wengine walikuwa wanapinga kwamba hawaaliki nini. Maana ujue mapenzi yako design nyingi, mnaweza mkaachana kimema nini, afu unakuta sometime mkaweza mkakutana hai mnapeana nini fresh, umeona eh.
Naendelea kama kawaida.
Katika mahusiano nategemea nyie wawili mlikuwa mna mahusiano ya aina gani. Unajua kuna ile watu wana aidha mlikuwa mnakutana usiku tu, umenyelewa, au mnakutana chumbani tu, au kwanza mlikuwa washikaji, mnapendana, mnaambiana hivi na hivi na hivi na hivi, umenyelewa. Na sababu pia ya kuachana, ulifumaniwa, umenyelewa, au uliona ah, mimi nimechoka, nipe muda na wewe tupeane muda, umenyelewa. Obviously baada ya hapo lazima mtakuwa ni washikaji. Hapo unaweza alikwa, hata mimi kwenye harusi unaenda, lakini kuna madhara. Ukiangalia kwa mfano kama mimi ni mwanamke, nimekaa pale mbele, nakuja kugundua kwamba wewe demu wako wa zamani alikuwepo, umenyelewa. Na story mtaani inasema kwamba yule demu ndo ulimtumikia vibaya mno, labda mlipanga wote ama mlinunua nini, mkafanya maendeleo fulani.
No.
Wewe imekuwa kama bahati mbaya.
Ehe, sasa kwa sababu wewe umeumia, ukaendelea na maisha yako, tukaja kukutana na mimi, alafu baadaye ndani ya miaka miwili mitatu, hii wewe unafikiri utakuwa umetia doa gani katika moyo wangu?
Kwa hiyo ni spare. Alafu ndo unamuona yule.
Madhara yapo. Eh, madhara yapo.
Brother?
Mimi ninavyojua mimi kama mimi saizi nitakapogombana na nitapovunja mahusiano yangu ya sasa hivi, nikipata mahusiano mengine lazima nimueleze background yangu huko nyuma.
Ndo yani hilo ndo swala ukitaka ulinde mapenzi yako, kwa sababu yani usipoeleza ukweli.
Umeshamwambia sasa kwa mfano ama wewe mke wako mtarajia umeshamwambia kwamba nilivunjwa moyo na huyu na huyu alikuwa hivi.
Ndio.
Na baadaye kwenye harusi yako sasa anamuona yule uliyemhadisia. Kuna madhara hapo?
Hawezi kuumia. Wala hakuna madhara kabisa kwa sababu anajua ulishapita.
Mimi itaniuma.
Kwa nini nakuuma?
Kwa sababu gani? Mimi Ndio, alishaniambia kwenye harusi yangu kwa nini amekuja.
Si anasema alishakwambia. Jibu umeulizwa.
Kwani mmeachana kwa ugomvi?
Hapana, labda
Unajua kaka, kitu ambacho
yani umeshaniambia kwamba mtu fulani pale alinifanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Ndio maana mpaka sasa hivi nipo naye.
Lakini tulikubaliana na hali halisi, si ndio maana yake?
Yani nimeamua kuwa naye.
Tulikubaliana kwamba bwana tuachane, imefikia time tuachane. Ina maana kwamba hakuna mahusiano mengine yanayoendelea. Sasa wewe unachochukia nini?
Hujaelewa.
Dada nakataa.
Yeye huyu si ndo mke wako wa sasa hivi.
Ndio.
Anasema hatafurahia kuona yule uliyemhadisia, uliyemwacha kuwepo kwenye harusi yenu, si ndio? Ehe, hapo.
Unachukia kwa lipi sasa?
Ngoja
kwamba yeye kuja pale
ngoja nikwambie kitu kimoja. Hamna siku ya furaha ya mwanamke kama siku ambayo anapelekwa kuolewa. Umeelewa? Sasa unajua usifanye kitu ambacho kitaleta madhara katika uhusiano wenu. Ukishatia doa kwenye ndoa yangu, unatia doa kwenye picha, unatia doa kwenye sherehe, unatia doa, yani ndakupenda, ndabaki na wewe kwa sababu anasema kwa shida na raha, lakini tayari doa umeshalitia.
Hata tabasamu litabadilika. Baada ya mwanamke alikuwa hivi
Lakini mwisho wa siku tukija tukiangalia kabisa kiumakini, hakuna swala la muhimu ambalo lokufanya wewe uchukie, kwa sababu kama mtu nilishaachana naye, nimeshaachana naye.
Anafanya nini kwenye harusi?
Na wewe kuna umuhimu gani kumwalika?
Tuliachana kiamani.
Kwa hiyo lazima umwalike.
Bado ni marafiki.
Kumbe bado ni marafiki.
Kwa upande wangu mimi siwezi nikamwalika.
Kwa nini?
Nitamuumiza roho yake. Mapenzi bwana, mapenzi da.
Yanaua mama.
Yaani
kwa hiyo suluhisho iweje unasema?
Napopendana.
Suluhisho mimi nadhani ni kumwacha tu, usimwalike.
Usialike watu wa zamani, whether rafiki si rafiki kwenye harusi yako.
Hasa wale ambao mlikuwa katika mahusiano. Marafiki alikeni.
Ndio, yani mahusiano kama yaani ndio hiyo ninachosema, yani watu waliokuwa nao na mahusiano.
Akualika wale wengine. Sasa inategemea uhusiano kama mlidumu kwa muda gani.
Yule wa wiki moja anaweza kuja.
Yule wa wiki moja.
Hamjui kabisa.
Yule anakuja.
Na haina haja kumwambia.
Kuna yule ambaye yani mko naye Bennett afu mkaja mkatengana. Mimi nadhani sio vyema kumwalika.
Wakati wa kucheka na kuelimika kupitia Kona Bikroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Anti, we dada?
Mimi
Ndio, subiri.
Nakusubiri.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Unamwamkia nani?
Si wewe, kwani wewe tunafanana na mimi?
Wewe ndio siku ile ulikuja kwenye harusi kwa mume wangu.
Kwani nita wewe nita mume wako.
Unasemaje?
Una shida gani kwangu mimi?
Unaleta nyodo, utaipata pata.
Nijue nini?
Yaani utaikipata pata.
Nijue nini?
Mimi sasa kwa taarifa yako leo nakuonyesha.
Uzi hapa. Unaonyesha nini?
Kama ulikuja kwa mume wangu sana kuonyesha, wewe subiri.
Unaonyesha nini? Sema unaonyesha nini?
Subiri nakwambia.
Nisubiri kitu gani? Mbona unatia maajabu? Mbona unatia mambo ya ajabu jamani? Ni kitu gani? Uniwezi ng'oo hata kidogo mama, nakwambia. Uniwezi ng'oo.
Unakimbia. Simama kidogo.
Mambo Bikroboto umeyaona, Samada inaendelea.
Tukija kabisa kwa sasa hivi yani, mimi nimeachana na mtu nikimwalika, yani kwa sasa hivi mtu yote unaona anamwalika mpenzi wake wa zamani, unajua anamuita pale ili kumsanifu. Unajua ili kumsanifu. Ndio sasa hivi tulivyo tulio wengi, yani kwamba tunamuita ili kumkejeli tu, kumuonesha wewe si
Harusi ya
Muonyesha.
uliniumiza.
milioni 20.
Sasa angalia mchuma huu hapa. Yani ndio hivyo ilivyo yani.
Kifai.
Reality kwa
Huo ndo, hiyo ndo reality ya mambo yote.
Haya, sasa niulize swali, kama huyo uliyemwacha ni mkali kuliko unayemuoa?
Kuliko ule unayomuoa.
Atajiona yeye kidampa tu. Kwa nini simuoe? Kwa nini simuoe ni kawaida? Yeye atajiona tu yeye kidampa.
Hata kama awe mzuri vipi.
Hata kama yeye mzuri vipi ila ndo hajaolewa yeye, sasa nimeoa mwingine.
Wewe ukiamua kuoa, oa kivyako tu. Usimwalike mtu mwingine.
Usitangaze kwa
Kwisha.
Na mwanamke ni mwanamke tu.
sababu
Mimi huwezi niambia
Yeah.
Hao wenzetu hao tunawafahamu.
umeniacha afu unanialika kwenye harusi yako. Yaani mwanamke ni mwanamke tu.
itakuwa lazima unanisanifu.
Lazima ndakuja na watu, lazima ndakuja na backup, marafiki zangu wawili watatu.
Na nyimbo za mafumbo zitakuwepo.
Lazima tucheze pale, Yaani tujishebedue, tuharibie, tujiaibishe.
Kabisa.
Mwanamke ni mwanamke tu.
I say.
Ameenda shule, hajaenda shule, mwanamke ni mwanamke tu.
Yani unaweza kama umekaa pale labda sisi bwana harusi unashangaa kuna mwanamke kila akifika nguo ina yani kucheza kunazidi. Yani huyu vipi? Wewe si ndio umeolewa?
Alafu ndugu hawamfahamu familia
Ndugu hawafahamu, mke wako tubia anashangaa shangazi yako ndo anacheza zaidi. Kumbe wewe kimoyo moyo unajua da.
Wakati wa kutoa zawadi sasa, kuja kumpongeza hivi, unajua kuna wanawake wa ajabu sana. Anaweza kuja kutoa zawadi akamng'ang'ania bwana harusi akamkumbatia kweli kweli.
na kucheza kabisa hapo hapo,
Iwe anaweza kabisa, si umemwalika, anakuja anatoa zawadi na anamkumbatia bwana harusi kweli kweli kwa makusudi kabisa.
Wow, ukimaliza binamu yangu, binamu yangu alikuwa.
akuonyeshe.
Hivi hujaona wanawake mashangingi kabisa? Yapo hayo anafanya eh.
I say. Ya nini hayo yote?
Kwa hiyo bora kuacha.
Ya nini hayo yote? Wengi wamesema kwamba bwana, lakini imejigawa, wengine wanasema alike, wengine wanasema wasimwalike, lakini ujue utakachofanya kina madhara. Kwa hiyo kama unaweza ukaepusha mtu ambaye uliachana naye, jitahidi uendelee na maisha yako vizuri, badala ya kuweka ki question mark kwenye wazo au kichwa cha mwenzako ambaye unataka kuingia naye kwenye ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Tanzania cha Minibuzz. Kama unavyoona, hii ndio tunachofanya hapa. Tunakutana kwenye sebule ya Tanzania, tunaongea, tunatoa mawazo, mnafurahia, na nyie mnaotazama Star TV mnaelimika na kuweza kujua kwamba Watanzania wapo. Jukumu hili mara nyingi kihistoria walikuwa wanapewa mawaziri, wabunge na watu wengine wenye mamlaka, lakini sasa hivi wewe Mtanzania wa kawaida una fursa ya kuongea. Kabla kuondoka, tukutane na Dada Lightness atupe Buzz Pop ambayo ni vidokezo vya mada ijayo kwenye kipindi cha Minibuzz. Alafu tukirudi tutafunga kipindi.
Habari Tanzania, Buzz Pop ya Minibuzz, bado tupo Bagamoyo, mkoa wa Pwani, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, unaweza kumwacha mpenzi wako kwa sababu ya wazazi wako? Pate maoni kutoka kwa wakazi wa eneo hili.
Yaani ananinyima kwa sababu labda kuna mazingira fulani, labda ule ukoo una matatizo fulani.
Mzazi anaposema kwamba uachane naye inakuwa ni ngumu, kutokana kwamba mzazi anakuwa labda na akili yake au ushawishi wake tofauti na wewe.
Naweza nikamsikiza mzazi kutokana labda na vigezo maalum. Maana mzazi kakwambia usimuoe, kutakuwa na sababu maalum unajua.
Kwanza nitakaa nitamsikiza mzazi wangu. Kama mpenzi wangu mwenyewe mzuri ananipenda, anyway nitakubali.
Tukutana na Dada Lightness, hiyo ndio mada ya kesho. Usikose kuungana nasi na uweze kuchangia na kusikia Watanzania wanasemaje. Wakumbusha pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. To add kama friend, to follow kwenye Twitter na pia uangalie clips kwenye YouTube. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.